Mtangazaji wa kipindi cha TV cha Wanawake Live Joyce Kiria ameshare siri za familia. Amedai kuwa amekuwa akiishi kwenye ndoa yenye matatizo mengi na mwanasiasa wa Chadema Henry Kilewo. Ameweka video hii kwenye Instagram.
Yani maisha yangu yanashuka kwa sababu yake. Sikutegemea. Nimegawa mashabiki wangu. Mimi ni mfanyabiashara, siku nyingi ni mjasiriamali, sio mwanasiasa. Mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo kufikia hatua ile ya kujitoa muhanga vile kumpigania, nagawa mashabiki wangu. Siku hizi nafanya kazi zangu kwa shida sana, kwa shida, nafanya kazi kwa shida. Na ndio maana nasali sana, namuomba sana Mungu anipiganie kwa ajili yake. Na hili ambalo ninalifanya la kumwambia kwamba ajitahidi apambane, yani ni hata yeye leo sasa hivi mimi ndio nalipa kodi ya nyumba.
Kwenye video hii ameandika, changamoto kubwa 2018, #kipigo. Sikutegemea kama ipo siku kwa mkono wako ungeunyanyua kunipiga. Ukasahau kabisa, ukasahau yote. Nimeharibu karia yangu kupigania ndoto yako kwa kugawa watu wangu kwenye biashara zangu. Nimepoteza ndugu, jamaa na marafiki. Umeniachia nimebeba mzigo wa familia kwa muda wote. Malipo yako ni kunipiga, kunidhalilisha, kunitoa machozi. Umenipiga kwa sababu mimi ni mnyonge, sio sina nguvu, kwa sababu ni mwanamke, sina nguvu za kupigana na mwanaume. Umeniumiza mwili wangu unauma kila mahali. Umeviria damu na kichwa ukanigongesha kwenye gari. Ili iweje? Nia yako ilikuwa ni nini? Kuniua? Mungu amenipigania. Haya machozi yangu namlilia Mungu wangu aliye juu, yeye ndo ataamua. Kama ni mimi niliandamana na watoto nikakufanyia kampeni na deni kubwa nikaingia mpaka nikafungiwa kipindi hewani. Ninakutunza wewe na watoto wako kwa miaka yote. Mungu yupo. Leo umenipiga. Sawa, watakusifia hao wanaokusifia ujinga, wanaokuambiaga mimi sikuheshimu, badala wakwambie ufanye kazi utunze familia. Leo watakuona wewe ni mwanaume kwa kunipiga. Joyce Kiria amefunguka mambo mengi sana yanayomhusu mume wake. Una mtazamo gani kuhusu haya yote aliyoyasema? Tupia komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.